Television, the City Station.
Katika fani yetu ya udaktari wa mifugo ni shughuli ambayo inafanya ni professional, watu wanasomea. Lakini pamoja na kwamba umesoma lazima uwe umekuwa registered au umekuwa enrolled au umekuwa listed kama wewe ni wa diploma au wa ngazi ya cheti. Na kabla hujasajiliwa na Baraza la Veterinari Tanzania huwezi kuruhusiwa kufanya shughuli yoyote ya kutibu mifugo. Kwa hiyo siku ya leo lililotukia ni kwamba tumekuta watu ambao wanafanya kazi ambazo hawajasajiliwa kuzifanya. Walikuwa wanafanya kazi ya kuchanja mifugo dhidi ya ugonjwa wa mapafu. Tumekuta baadhi ya wenzetu ambao wamesoma diploma za Animal Health na Production katika chuo cha Lita cha Buhuri. Wameweza mwaka 2008 kama walivyozungumza, bado vyeti vyao hawajaviona vyeti vyao, lakini wao bado hawajasajiliwa. Lakini pia hawajaripoti kwa daktari wa jiji la Tanga kwamba wapo wanafanya kazi katika eneo hili. Lakini cha ajabu kabisa tumekuta wamekuta watu wamekusanya wafugaji, wameandikisha majina, wanachanja chanjo ya CBPP na kuchaji bei ambayo ni kubwa sana. Wanasema ng'ombe mkubwa wanamchaji shilingi 5,000, ng'ombe mdogo shilingi 3,000. Kinyume na taratibu ambazo vimewekwa na mwongozo kwamba chanjo haiwezi kuchanjwa kwa pesa nyingi kiasi hicho. Kwa hiyo hilo ni kosa la kwanza ambalo walifanya. Kosa la pili ambalo walifanya ni kwamba walikuwa wanatumia nido ambayo sio stahili ya kuchanja chanjo hii. Kwa hiyo uelewa ni mdogo upande wa kufanya zoezi zima la chanjo. Kwa namna moja au nyingine tunataka kuwaasa wafugaji wa jiji la Tanga, lakini wafugaji wote Tanzania kwamba wanapotaka kufanya mambo ambayo ni makubwa kama haya wawasiliane na wataalamu ambao wapo. Waachane na watu ambao wako mitaani ambao wanafanya kazi bila kuwa na usajili na watu ambao hawajulikani. Kwa sababu madhara ya kuchanja kwa kutumia nido walikuwa wanachanja ni makubwa. Ng'ombe waweza kutoka vidonda, ng'ombe waweza kafa, wakapata hasara kubwa katika ufugaji wao. Kwa hiyo leo tunawatangazia umma wa Tanzania wafahamu kwamba sasa hivi Baraza la Veterinari liko macho kuangalia watu ambao wanafanya kazi ambao hawajasajiliwa. Tunaita bakanjanja. Na haifanyiki hapa Tanga, tunafanyika katika maeneo yote Tanzania nzima, kwa sababu ni makubaliano kwamba sasa watu ambao watakuwa kutoa huduma za mifugo ni watu ambao wamesajiliwa, ambao wanajulikana, wanafanya kazi chini ya usimamizi wa madaktari ambao ni waliosajiliwa, ambao ni wamsaidia kazi za msajili wa veterinari. Kwa hiyo leo tunawaambia kwamba wafugaji wawe makini na watu. Mtu akija nyumbani kwako akitaka kwamba apate kupewa chanjo, kupata matibabu, lazima awe ni mtaalamu ambaye anajulikana, ambaye daktari wa eneo hilo anamjua na awe amesajiliwa ili aweze kupata huduma ambayo ni bora. Na huduma ikionekana sio bora au ina charge kubwa sana, tuweze kuifanya follow up na kuweza kuwarekebisha wale tunafanya mambo kama hayo. Kwa hiyo ni wito wangu kwamba siku ya leo kwamba wenzetu hawa tumewakamata, sheria zinajulikana, sheria ya Baraza la Veterinari, watachukua sheria, watafikishwa kwenye baraza, watahojiwa na hukumu itatoka dhidi yao. Sasa wengine ambao wanatazama waone kwamba namna gani ambavyo kufanya shughuli hii bila kuwa na usajili au kuwa na taaluma inayotakiwa ni kosa kisheria. Ni kosa kisheria. Lakini pia wafugaji wasikubali tu watu wakija kwa mitaani wakiambia tunataka kuchanja, wanatarajia fedha kubwa, wanawaibia wafugaji. Kwa mfano hawa walikuwa wanawaibia wafugaji. Wamechaji shilingi 5,000 kwa ng'ombe mmoja. Kitu ambacho sahihi, dozi ananunua shilingi 500. Leo anachaji shilingi 5,000, asilimia 1,000, si sahihi kabisa. Kwa hiyo leo tunaonyesha kwamba Watanzania kwamba Baraza la Veterinari liko macho kuwatazama na kuwafuatilia watu mmoja baada ya mwingine. Tumebaini hao wawili, tunajua kwa wengine, tunaendelea kufuatilia na tunawashukuru wafugaji ambao wamekuwa wasamaria wema kutupatia taarifa mbalimbali ili kufanikisha kutokomeza jambo hili lisitokee tena, ili tunapoenda katika serikali ya viwanda, ng'ombe wetu wa maziwa, ng'ombe wetu wa nyama waweze kuchangia katika pato la Tanzania, hatimaye tufikie lengo ambalo Mheshimiwa Rais anataka tulifikie la kuwa Tanzania viwanda, na sekta hii ya mifugo iweze kuchangia kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo serikali imeamua kuweka ruzuku kubwa katika utoaji wa chanjo. Hii chanjo ni bei ya chini sana, kuanzia shilingi 800 na kwenda chini, lakini sio shilingi 5,000 kama walivyokuwa wanafanya. Na kisheria kwa taratibu inavyoonekana, Baraza la Veterinari, sheria yetu namba ya mwaka 2003 inasema kwamba watu ambao wanastahili kupractice, kutibu, kuchanja na kushika hivi vitu ni wale ambao wamesajiliwa. Na usajili unakuwa kwa watu wafuatao. Kama umesoma veterinary miaka 5 unakuwa registered. Kama umesoma diploma animal health production unakuwa enrolled. Kama umesoma certificate ya animal production and animal health and production unakuwa enlisted. Na ukishapata title hiyo na cheti na certificate ndio unaruhusiwa kufanya kazi. Tena kwa level hiyo wanafanya kazi chini ya usimamizi wa daktari ambaye amesajiliwa.
Sasa Tanga TV ipo kiganjani mwako kupitia simu yako ya mkononi. Unaweza kupata matukio mbalimbali ya ndani na nje ya Tanzania. Unachotakiwa kufanya, subscribe YouTube channel yetu Tanga TV Online, lakini pia bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.